Mpaka leo hii nishajifunza vitu vingi toka nilipoanza kukutana na Diarra mpaka leo hii, vitu vingi sana, kwa sababu kila siku anazidi kuwa bora. Kwa vipo vitu vingi ambavyo najifunza na naendelea kujifunza sababu bado anacheza vizuri.
Ni mchezo wako upi bora zaidi wa ligi kuu ambao umewahi kucheza tangia umetua Yanga Afrika? Unasema hii ilikuwa mechi yangu ya maisha tangia nimetua kwenye hii klabu, licha ya kwamba bado una michezo mingi mbele.
Mbona michezo mingi nimecheza mpaka sielewi upi niutaje. Kwa hiyo nahisi michezo yangu mingi niliyocheza Yanga ni michezo bora sana.
Special performance.
Mingi sana performance ilikuwa sawa, kwa hiyo sijui ni utaje upi. Ningetaja za nikataja yote ambayo nimecheza. Yeah.
Mpaka sasa hivi una dabi ngapi, Mshery?
Toka nimekuja
Ambazo umeanza umecheza.
hapana, nimecheza. Hakuna dabi ambayo nimecheza. Nyingi zimenikuta nikiwa sub.
Maneno ya mashabiki kuelekea dabi huwa yanawafikia kwenye comments kabla na baada ya mchezo, especially matokeo yakiwa mabaya?
Si mtu mzuri sana kusoma comment, lakini tunajua kwamba mashabiki wetu wanahitaji nini na tunajiandaa kuendelea kuwapa furaha. Kikubwa kwao ni kutuombea na kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport.
Sawa.
Naam.
Dabi hii ina maana gani kwako na kwa timu kwa ujumla?
Ni muhimu sana kwa sababu ligi imeanza, huu ni mchezo wa tano, tunahitaji kupata pointi 3 ili ziweze kutusogeza katika hatua inazofuata.
Mshery, kutokana na matokeo waliowapata wenzenu mchezo wao wa mwisho dhidi ya Coastal Union, kuna pressure yoyote ya kuhitaji pointi 3 kwenye huu mchezo?
Sisi kuhitaji pointi 3 au kupata pointi 3 hautegemei na matokeo ya timu pinzani ambayo umeipata. Sisi tutaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu. Kikubwa sisi tunahitaji pointi, lakini hata wao kupoteza haimaanishi kwa sisi ndo tuchukue mchezo utakuwa rahisi, hapana. Hiyo ni kawaida katika mpira na inatokea.
Mnaishi na wachezaji wa kigeni, pengine tupe experience na changamoto ambazo binafsi unazozipitia kwa wachezaji wale wa kigeni, kwa sababu tumeona mle kuna wanaongea Kifaransa na lugha zingine. Tupe experience ya mawasiliano yenu mkiwa kambini.
Waga wachezaji au sehemu yote ya michezo lugha waga haimati sana. Tunaongea lugha moja. Tunaongea lugha moja na ni watu ambao wapo serious sana, wapo serious na wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa nao. Yes.
Mshery, mchezaji gani ambaye yuko serious sana mkiwa kambini kwenye kikosi?
Diarra ipo serious sana. Dube, yeah, wapo serious sana.
Nani Mieyusho?
Faridi Musa Mieyusho. Sio Mieyusho mazoezini, ila anapenda utani.
Masiala.
Yeah, masiara.
Okay. Sifa za Ibra Bacca kwa wale ambao hawamjui, pengine kwa muonekano watu wanamuona kama kauzu sana kwa sababu ni kamanda.
Yes. Hapana, yupo hivyo. Anafurahi na watu, mcheshi, ana upendo pia.
Kwa rafiki mkubwa wa Dickson Job ambaye pia ni nahodha kwenye kikosi chenu cha Young Africans. Pengine sifa zake, kwa sababu sio mtu wa kuongea sana ambazo watu hawazifahamu kwa Dick zaidi ya kumuona uwanjani.
Diki mstaarabu sana, yupo serious sana, pia ana upendo sana. Yeah, yupo hivyo.
Unafanya kazi na Nasreddine Nabi, unafanya kazi na Miguel Gamondi ambaye mko naye kwa sasa. Kwa upande wako kiukuaji imekufanya pengine ukakua kwa level gani kiasi kwamba unajivunia kufanya kazi na hawa makocha wawili wa kimataifa ambao wamekuja kwenye nyakati ambazo Young Africa na mafanikio sana?
Ya, najivunia uwepo wao kwangu kwa sababu kila mmoja ambaye nimekutana naye ni mtu ambaye ameweza kuniachia kitu na naendelea kuifanyia kazi.
Mshery, unacheza kwenye eneo la goalkeeping, pengine wewe ndio unapokea mipira mingi ya mashambulizi. Katika timu 15 zilizobaki, ni timu gani ambayo unaona kabisa ina safu ya ushambuliaji hatari, siku ukipangwa unasema leo kazi ninayo?
Yaani na washambuliaji Fountain Gate ni nzuri kwa sababu unaona wanafanya vizuri na hata mastrika wao wanaweza kufunga, hata Singida Big Stars.
Sawa.
Yeah.
Mshery, wewe ni golikipa na kumekuwa na mjadala mkubwa sana hususan kipindi cha tuzo. Kwa mtazamo wako yupi ni golikipa bora zaidi? Golikipa mwenye saves nyingi au mwenye clean sheet nyingi? Kwa sababu sometimes clean sheet ni eneo zima la defense.
Mimi nadhani hili swala lipo kwenye viongozi zaidi. Mimi naweza nikasema kama goalkeeper huenda nitajitetea, lakini wao ndo wanajua na wanaona. Wao wapo sahihi.
Lakini wewe kama golikipa kwa mtazamo wako.
Anayefanya save yuko vizuri, mwenye clean sheet pia yuko vizuri kwa sababu hajaruhusu goli. Kwa hiyo wao wenyewe ndo watachagua katika hivyo vitu viwili.
Unajisikiaje kwenye mechi nyingi sana huwa anaanzishwa golikipa ambaye ni mgeni tofauti na wewe? Pengine mindset yako inaangukia sehemu gani, kwenye kujilaumu ama kumlaumu kocha?
Sitomlaumu kocha wala akili yangu haitokuwa na wasiwasi kwa sababu mtu ambaye anaanza na kucheza hajai kuharibu au kashakuharibu. Brother, anacheza vizuri. Kwa hiyo kwa nini nijilaumu? Na mtu ambaye anacheza anafanya vizuri.
Kwa hiyo anapaswa kucheza vizuri sana, kwa sababu endapo hatakuwepo itabidi mimi nikipata nafasi nikaonyeshe kile zaidi ambacho amekionyesha.
Mara ya mwisho mmeenda kucheza Manungu na Mtibwa Sugar, mlionekana kuonyesha upendo bado kwenye timu yenu ya zamani. Pengine ile feeling ya kucheza na timu ambayo umewahi kuwa na mapenzi nayo kwa muda mrefu, sometime imekulea kwenye mazingira fulani and then unaenda kukutana nao na unatakiwa uifunge huko kazini.
Itabaki kuwa hivyo, kuifunga au kutokuifunga, lakini pale ni nyumbani na lazima, na huku mimi nipo kazini, kwa hiyo sitoenda pale kwa sababu nimetokea pale, kwa hiyo niende nikacheze tofauti kama ninavyocheza sehemu nyingine, kwa sababu hata nilivyokuwa hapo pale nilikuwa nikicheza timu nyingine, nacheza kama nikiwa kazini. Kwa hiyo pale ni nyumbani na tunapapenda sana. Swala la kucheza vizuri, kupambana dhidi yao litabaki kwa pale pale.
Pengine wanategemea kwenye mazingira yako ya kufanya kazi, ikitokea nje ya Young Africans hapa Tanzania, kuna ofa ambayo inaweza kukushawishi kucheza ligi ya nyumbani ama ni kutoka zaidi ya mipaka?
Ofa ikiwepo nacheza. Wachezaji wa Kiarabu wengi wanacheza sana katika nchi yao. Kwa nini? Wanalipwa vizuri. Kwa hiyo na mimi ikitokea ofa ambayo ni nzuri zaidi nabaki kucheza nyumbani. Yeah.
Role model wa MSHERRY ni nani?
Wapi?
Role model wako.
Tanzania au wapi?
Kokote
Ah, duniani tuseme, si ndio? Goalkeeper wa Barcelona, Marc-Andre ter Stegen.
Kondo unachukua vingi kutoka kwake.
Ya, nampenda sana. Uchezaji wake, na tuseme ni uchezaji wake unanifurahisha sana na naangalia vitu vingi sana kutoka kwake.
Bongo bongo kwenye eneo lako, nani ambaye alikuwa anakuvutia pengine zamani wakati unakuwa huko sasa?
Umenivutia makipa wengi ambao nimeweza kuwashuhudia na kuwaona, wengi sana. Wengi.
MSHERRY ni golikipa wa kisasa.
Sahihi.
Tutofautishie hapo. Nafikiri wengi wanachanganya sana tofauti golikipa wa kisasa na pengine huyo golikipa mwingine ambaye watu wanamzungumzia, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo pia inacheza mpira wa kisasa sana.
Nadhani football imebadilika sana sasa hivi. Kwa hiyo ili iweze kucheza kwa walimu ambao wanahitaji makipa wa kucheza lazima ubadilike. Lazima ubadilike sana. Huwezi kudaka tu kukaa golini, hapana, timu inaposogea na unasogea, kwa hiyo unabadilika kutokana na nyakati ambazo zipo kwa wakati huo.
Mtu akikupa dakika moja ya kumuelezea Aboutwalib MSHERRY yeye mwenyewe.
Yupo kama unavyomuona, hajabadilika kitu. Yes.
Dakika moja ya kuelezea mapungufu ya Aboutwalib.
Yaani unavyomuona ndo vile vile.
Sekunde 30 za kuelezea mapungufu ya Aboutwalib MSHERRY ambayo watu hawayafahamu.
Mapungufu yake hapendi tu utani.
Sio mtu wa masiala. Na mtani wake mkubwa ni nani anapokuwa kambini?
Marafiki zangu wote wananitania. Yeah.
Ambao ni Kibabage,
Kibwana na Dickson.
Na Dickson.
MSHERRY akiwa kambini ni aina gani ya mchezaji?
Nikiwa kambini nafurahi na kila mtu, nikiwa mazoezini nakuwa serious.
Nani mgomvi kati yenu kwenye ile crew yenu watoto wa Diki mbabe sana.
Diki mgomvi. Diki yana ubabe, mgomvi yani miusho miusho tu. Kwetu sisi hapa, sio kwa watu wengine.